Mimi naitwa Mhandisi Eliakim Chitutu Matekere, ni kaimu mkurugenzi wa idara ya utafiti na uhamasishaji wa teknolojia za umwagiliaji katika Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Tanzania. Shughuli za utafiti kama ambavyo mnaweza mkaona katika hili bango hapa zinatekelezwa na kuratibiwa na idara ya utafiti na uhamasishaji wa teknolojia za umwagiliaji. Idara hii inazo sehemu kuu mbili. Sehemu moja ni sehemu inayohusika na masuala ya utafiti, lakini sehemu nyingine inahusika na uhamasishaji wa teknolojia za umwagiliaji. Kama ambavyo hili bango linaonekana hapa, haya ni baadhi tu ya maeneo ya utafiti ambayo Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inaweza ikayatekeleza kwa kushirikiana na taasisi zingine. Unapoongelea miradi ya umwagiliaji au skimu za umwagiliaji au kilimo cha umwagiliaji, kwa ujumla unaweza ukagawanya katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni ile ambayo inahusika na kuhakikisha kwamba miundombinu ya umwagiliaji iko katika sehemu inayohusika. Lakini sehemu ya pili ni ile inayohusika na uendeshaji wa hiyo miundombinu, kwa maana ya kwamba kipindi ambacho wakulima wanatumia ile miundombinu kwa ajili ya kuzalisha mazao mbalimbali. Sasa katika sehemu hizo kuu mbili, tunapotekeleza shughuli zetu, unakuta kwamba kuna matatizo ambayo yanajitokeza, kuna changamoto ambazo zinajitokeza. Lengo la kitengo cha utafiti au shughuli za utafiti ni kuhakikisha kwamba tuna address au tunashughulikia matatizo ambayo yanajitokeza katika hatua mbalimbali za utekelezaji wa shughuli zetu. Matatizo au changamoto hizo zinaweza ikawa kwa upande wa miundombinu au yanaweza yakawa wakati wa uzalishaji. Kwa hiyo lengo kubwa la kufanya utafiti ni kuhakikisha kwamba matatizo haya yanayojitokeza au changamoto zinazojitokeza zinapatiwa ufumbuzi. Na kama ambavyo hili bango hapa linaonekana ni kwamba huu utafiti unaweza ukafanyika kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali kama ambavyo itaelezwa hapo baadaye. Na shughuli za utafiti kama ambavyo nimekwisha eleza ni kwa nini tunaangalia teknolojia. Ni kwamba katika kuendeleza kilimo cha umwagiliaji kuna teknolojia mbalimbali ambazo tunazitumia. Hizi teknolojia tunaona kwamba ili wananchi waweze kuzipokea, wakati mwingine wanahitaji mafunzo ya aina fulani, wanahitaji uwezeshaji wa aina fulani. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo bado yanaweza yakafanyiwa utafiti ili kuhakikisha kwamba hawa wananchi wanapokea zile teknolojia vizuri na zinafanya kazi vizuri katika maeneo yao. Lakini hali kadhalika hata changamoto kama nilivyoeleza kwamba kwa kadri ambavyo zinajitokeza kiasi cha kuweza kukwamisha utendaji katika skimu zetu, tunahakikisha kwamba hizo changamoto zinashughulikiwa kwa wakati husika au kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo nadhani tutaendelea na haya maeneo hapa. Nikitoa mfano tu, eneo la kwanza ambalo linahusiana na kufanya tathmini ya matumizi ya maji katika skimu zetu za umwagiliaji. Kwa nini tunatakiwa kufanya utafiti kuhusiana na matumizi ya maji? Ni kwamba tunajua kwamba rasilimali maji ni ya muhimu sana katika skimu za umwagiliaji. Lakini wakati mwingine miundombinu yetu inaweza ikawa na matatizo kiasi kwamba haiwezi kufanya kazi vizuri au kwa ufanisi unaotakiwa. Kwa hiyo utafiti unaweza ukafanyika katika hilo eneo kwa kuangalia pale ambapo tunachukulia maji katika vyanzo, lakini pia katika mifumo yetu ya usambazaji maji na hali kadhalika hata katika mashamba. Lengo ni kuhakikisha kwamba matatizo yote ambayo yanahusiana na matumizi ya rasilimali maji katika skimu zetu yanapatiwa ufumbuzi ili kwamba ufanisi uweze kuwa ni mzuri katika matumizi ya rasilimali maji.